Mambo mengine si ya kunyamazia. Mambo mengine si ya kunyamazia. Wacha nikuwekee huyu msichana msikize, alafu mseme vile watu ni ombea. Lakini mimi najijua mimi si ombea. Mimi si ombea, mimi nakuja hata hapa tujifunze. Iwapo kutakuwa na mtu anafanya mabaya, ni lazima tu tuongelelee, ili kama kuna mwingine anaona hii video apate kujifunza, apate kujua huku nje kunafanyanga hivi na hivi, si ndio? Hii sio ombea. Na wasichana amfanyi vizuri, amfanyi vizuri kabisa. Wewe ukijua umekuja huku Saudi, si ndio? Alafu kukuja huku Saudi sio Saudi, sio Saudi. Wewe ukijua mwili yako ama macho yako hayapendi kuona mtu kijana ama mtu mwanaume, kaa kwenu, kaa na mama yako. Sit with your parent. Don't come here, don't go any Gulf. Sababu mwili yako ama macho yako haipendi kuona mwanaume wowote, haipendi kuona jinsia ya kiwanaume. Guys, hamufanyi vizuri. Mimi wacha, sio mimi. Ukijua mwili yako haivumilii, haina control, kaa kwenu, kaa kwenu. Hamufanyi vizuri kabisa. Kaa tu hapo, nataka nikuwekee huyu msichana, utamsikiza anaongea vitu zingine zenye hata haziko. Guys, chukua mwili yako hiyo ya chini, fungia nyumbani kwa sanduku ile ya manguo, kuja huku ufanye kazi. Muko na familia, muko na watoto, wengine mmeacha mabwana zenu, mmeacha wazazi wenu huko nyumbani. Mufanye kazi, murudie watoto wenu, murudie wazazi wenu, murudie familia zenu mkiwa wazima. Wacheni kuleta huku mwili, mnaanza kutingishia Waarabu mwili, mnaanza kutingishia wanaume wa wenyewe mwili, alafu baadaye mkipatana na shida mnaanza kusema Waarabu ni wabaya. Yes, ni wabaya, lakini sio wabaya vile tunafikiria. Ni wabaya labda kwa mdomo wanagombana, labda kwa kufanya vitu zingine, labda kwa nini, lakini sio vile tunafikiria. Hawa watu sio vile tunafikiria, labda wengine, lakini si wote, sio wote. Nataka musikize huyu msichana. Guys, ukijua mwili yako ni mbaya, haivumilii, kaa kwenu. Wachana na wenye walikuja kutafuta watafute, wachana na wenye wanataka kukuja kutafuta watafute. Baadaye ukipatwa unalala na mtoto wa bosi wako, unalala na bwana wa bosi wako. Wakati utauawa, watu wako wataanza kulia machozi wakisema Waarabu ni wabaya. Hautaamuka kwa sanduku ukuje uambie familia yako, mimi ndio nilikuwa mwenye makosa, mimi ndio nilifanya makosa huko. Huwezi amka. Na guys, niliwaambia mkiona masanduku zinatoka any Gulf, msidhani hizo masanduku zote zimeuawa bure. Kuna zile mbili tatu zimeuawa bure out of 100. Au wengine ni makosa yao wenyewe, wanajirusha, wanafanya makosa, wanajirusha. Wengine wanafanya makosa, wanakula vitu zenye haziko za kuua. Wengine wanafanya vibaya, labda wako na vitu zingine. Hao wasichana ni wabaya. Sisi wa Kenya vichwa ngumu, vichwa ngumu kabisa, hatusikii, hatusikii kabisa. Kwa nini?
Wacha niwaekee huyu msichana, nataka mmusikie alafu mniambie kunaenda aje, kunaendaje? Mbona wewe ulale na mtoto wa bosi wako na unajua tu, hata kama hakutoshelezi, hata kama unajua tu hao Waarabu hawana kitu, wako na omena, wako na supageti yenye imewekwa kwa maji kwa meko, alafu unaenda kufanya nini? Hata kama ni pesa, hata kama ni pesa, wachana na supageti, itakusaidia nini? Supageti ya Mwarabu itakusaidia nini? Si uachane nayo, itakusumbua tu na baadaye utakufa. Wachana na supageti za wenyewe.
Alikuja na kondo kanitopa juzi, akaja na shilingi 5,000 wenyewe, na ilikuwa nimemaliza period. Hamu yote ilinikujia, naumwa mpaka na matiti, nikamwachia mzigo Mwanamisi, wallahi sikufichi, hii ni ardhi ya Mungu iliyokinyaga. Na wewe sikujua umekula nini, na mimi sijui nimekula nini. Mtoto wa Kiarabu nikampa mboga ya Kiarabu, rafiki yangu laini, haiondoi hamu, haina hata nguvu, mkufu yaani vile unavyoona cheni vile vile ni ndogo, alafu haina mizizi ile ya kusugua kama mboga za watu wa Kenya. Haifai mboga ya Mwarabu, inazidisha nyege. Mwanamisi, nakwambia, ilikuwa nimevaa zile shanga zangu sana zijua,